Mtazamaji, niko na mwenyekiti wa chama cha uigizaji ambaye pia leo alikuwa akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na ile Royal Tour ambayo Rais Samia ameizindua kule nchini Marekani. Kwanza hongereni.
Tunashukuru, asante sana.
Miongoni mwa maswali makubwa nataka nikuulize ambayo pia yatabaki kwa Watanzania kuto kuwaona baadhi ya waigizaji wengine ambao pia wamekuwa wakisemekanika hawajihusishi kwenye shughuli ambazo Steve Nyerere anakuwa mbele, yani anakuwa organizer kutokana na tofauti zao ambazo zilizopo. Wewe kama mwenyekiti kwenye hili una lipi la kuzungumza?
Kwanza ninastushwa na hii taarifa, lakini kimsingi hii sio shughuli ya Steve Nyerere. Steve Nyerere kwangu ni mwanachama kama wanachama wengine. Kwa hiyo mimi nimeita wanachama kama ambavyo juzi pia niliwaita kwenye iftari, walikuja, na leo nadhani kwa sababu ya Jumatatu ninazo baadhi ya messages za watu kadhaa na simu za watu kadhaa ambao wamekuwa na ratiba za shootings na dharura mbalimbali, lakini sijui hilo tamko lao wanalitoa wapi. Hiki ni chama. Kwa hiyo mambo binafsi ya watu yanabakia kuwa binafsi. Sisi kama chama leo tumejitokeza, neno letu ni moja, tunampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa Royal Tour aliyoifanya ambayo inaenda kufungua milango ya mafanikio ya waigizaji. Kwa hiyo mwigizaji anapoitwa kwenye chama akasema yeye kwa sababu labda nije nimsikie yeye mwenyewe, ndio naweza sasa nikatafuta comments sahihi ya kujibu.
Sawa. Kwa maana hiyo rais wa chama anafahamu, ana taarifa hii au kuto kushiriki kwake havihusiani, yani kuiweka sawa, kumuelewesha mtu.
Rais wa chama gani? Sisi vyama hapana, hatuna rais wa waigizaji. Tuna mwenyekiti wa waigizaji ambaye ndio mimi. Yani mimi ndio overall in charge wa nchi nzima wa waigizaji wote. Kuna mtu tunamuita rais wa shirikisho. Yani kama unavyomuona let's say mzee wetu Karia, sasa Karia na Simba wanakutana kwenye wanachama. Kwa hiyo hii haikuwa tukio la shirikisho. Hii ni tukio la chama, ndio maana tuko hapa. Yes.
Kuna neno lako moja kwa wadau, wapenzi wa filamu na wanaopenda waigizaji kuhusiana na hichi ambacho cha leo.
Kwanza ni shukrani kama nilivyotangulia, na niseme mama amefungua njia kubwa sana ambayo kila mtu pale nyumbani kwake aangalie hana muigizaji. Kama anaye ndio wakati sasa wa kumuhimiza kwamba fanya hii kazi katika usahihi wake. Yani fanya katika ngazi ya weledi, professionalism, ili ufikie malengo makubwa, kwa sababu nchi sasa inaenda kupokea makampuni makubwa ya uzalishaji wa filamu ili tuwe tumejiandaa. Unajua filamu hizi ziko zaidi ya 15, yani ngazi za filamu kuna ngazi zaidi ya 15, kuna documentary, kuna feature, kuna film za kila namna zaidi ya categories 15. Kwa hiyo ni eneo kubwa sana la kibiashara, ni eneo kubwa sana la ajira ambalo sasa uhitaji tena kumbanabana mwanao kwamba soma soma soma. Hapana. Kuna vitu vitatu tu vinamfanya binadamu duniani afaidike navyo. Kimojawapo ni kipaji. Kwa kipaji hiki mtu aachwe akitumikie, asizuiwe, kwa sababu ni sehemu ya talanta ambayo inaweza kumfanya mtu aishi. Yes.
Hivi mtu akitaka kuwa mwanachama anatakiwa kufanya nini?
Pale wilaya ambayo yupo, yani ajiangalia mimi niko wilaya gani? Let's say mimi niko Kwimba. Unaona eh? Kwimba hapa automatically kuna chama pale. Yani chama chetu kiko nchi nzima. Yani ukisema wilaya fulani, si tuna chama ngazi ya wilaya. Wilaya fulani tuna ngazi. Kwa hiyo hata kama uko Dar es Salaam, let's say niko Kinondoni, kuna chama wilaya ya Kinondoni. Unakwenda pale unajiunga, taratibu zao zipo za kawaida kabisa, haizidi hata 15,000. Unakuwa umejiunga tayari, wewe ni mwanachama wetu.
Sawa, kwa lugha rahisi ni kwamba ofisi zenu pia zimekuwa zikishirikiana na zile ofisi za watendaji wa kiserikali.
Sana. Na nikuhakikishie hilo, hivi karibuni mwezi huu wa tatu tulikuwa kwenye kikao cha pamoja na mwezi huu wa 4 tarehe 7 nadhani hivi tulikuwa kwenye kikao cha pamoja na maafisa utamaduni wote nchi nzima, maafisa michezo wote nchi nzima, pale Dodoma, na mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu mzee wetu Kassim Majaliwa, tulikuwa naye pale na sisi tulikuwa pale. Kwa hiyo tukisema taasisi hii ya TDFAA, kwa maana ya Chama cha Waigizaji Tanzania, ipo kila wilaya, maana yake hadi serikali inaitambua. Ukienda kwa maafisa utamaduni wote wanakutambulisha viongozi wanaohusiana na nini? Na Chama cha Waigizaji Tanzania. Kwa hiyo nenda popote katika mkoa wako, kutana na kiongozi wa kiserikali ambaye ni afisa utamaduni, mwambie naomba nijiunge na Chama cha Waigizaji, atakuonyesha viongozi wa Chama cha Waigizaji.
Shukuru sana.
Asante kaka.